Katika maisha yetu hututokee tusiyoyapenda, mambo yanayotia uchungu, lakini yana kusudi jema.
There are things in our lives. They happen, we don't even love them. Things may cause bitterness, but they have a good reason.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini nikaona wakati mwingine wako watu huwa hawatendi waliotakiwa watende katika maisha yako.
But I also saw some other times there are people, they do not do what they're supposed to do in your life.
Ni mambo ya haki unayostahili wewe, lakini hawakutendei.
They are righteous things that you deserve them, but they're not doing them to you.
Wewe unasikia kabisa kwamba sitendewi haki.
You just hear that I am not being done right.
Wale mlioko makazini, unaweza ukaona wenzako wengine wanatendewa ABC, lakini inapokuja kwako inakuwa vingine.
The one at work, you see all your other fellows, they are being done ABC. When it comes to your case, it is different.
Usichague njia ya chuki, usichague njia ya chuki.
Do not choose the way of hate. Do not choose the way of hate.
Don't hate, just participate.
Usichukie, wewe shiriki.
The hand of the Lord is mysteriously working a way for you.
Mkono mkuu wa Mungu ni mkono wa ajabu unaofanya njia kwa ajili yako.
Your miracle is about to come.
Muujiza wako unakaribia kutendeka.
Hallelujah.
Hallelujah.
I prophesy a miracle.
Ninakutabiria muujiza
I prophesy you are lifting
na kutabiria kuinuliwa kwako.
just in the near future.
Ni hapa karibu kitambo kidogo tu.
Don't choose a way of hate. Do not hate, but participate.
Usichague njia ya chuki wala usichukie. Wewe shiriki tu.
Those may be agents of God, doing the will of God.
Wanaweza kawa ni watumishi wa Mungu wakiendelea kufanya mapenzi ya Mungu.
It is not always when you are hurt is the devil working.
Sio tu mara zote ukiwa umeumia kwamba ni kazi ya shetani.
No.
Sio mara zote.
Sometimes when you are hurt, it is God.
Wakati mwingine pale ambako unaumizwa inakuwa ni Mungu.
It is God.
Ni Mungu ameruhusu.
Ndio, kwa sababu Yusufu
Yes. Because the same Joseph, this same Joseph,
huyu Yusufu aliwahi kutafsiri ndoto kwa watu fulani, na wale watu alivyotafsiri ndivyo ilivyokuwa.
he interpreted once a dream to some people. And these two people, it happened.
Mmoja wao akampa kazi, akamwambia nenda ukanitaje kwa mfalme, maana mimi niko huku kwa kuonewa ili nitolewe.
One of them was given work. Mention me to the king. I am here not fruitfully, so as they can take me out.
Lakini ili kusudi la Bwana litimie, alipofika ikulu akasahau.
For the purpose of God to be fulfilled, when he reached the White House, he forgot.
Ili iwe ni Mungu tu, utukufu sio kwa mwanadamu yeyote.
So as it could be only God, the glory not to go to any man.
Hebu sema tena amina. Nimeomba kwa fulani anipe mtaji, hanipi.
Somebody to remember my name, but they're not giving it to me.
Nimemwambia fulani anitafutie kazi, yani kama hanijui, yani ndugu zangu niliwasaidia sana, lakini mimi hawaniangalii wakati wa shida.
You say for me a job. It's like they don't know me. My relatives, I help them so much. They're not even thinking about me. I'm in trouble.
Yani kumbe ukiwa na mali watu wanakujaa, ukiwa na matatizo hata ndugu zako wanakukataa.
When you have wealth, people, they care for you. When you have trouble, even your relatives, they run from you.
Mungu ana namna anayofanya.
God has the way he's doing.
Wacha waendelee na wewe, furahi, furahi.
You just rejoice in that. Just rejoice.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kama una neno maneno mabaya, endelea kufurahi, maana hiyo ndio njia ya kwenda kwenye ukuu.
If you have the bad word, keep on rejoicing on them. That is the way of going to your greatness.
Oh, na ukuu wako unakaribia.
Just see your greatness is close to you.
Sema amina.
Shout amen.
Kwa sababu wakati wa Yusufu kuwa juu ulikuwa hujafika.
Because at the time Joseph to be up, it had not yet reached.
Kama angelikuwa ametolewa, asingelifika kwenye ukuu wake.
If they were taken out from the dungeon, he wouldn't have reached his greatness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kama mke wa Potifa asingelikuwa amemsingizia, asingelikutana na wale watu wa ikulu.
If the wife of Potiphar could not have said forcefully, she wouldn't have met the state house people.
Kwa hiyo alikuwa gerezani kwa mpango wa Mungu.
He was in the dungeon for the plan of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo mke wa Potifa is just a victim of God's purpose.
The wife of Potiphar alikuwa ni muhanga wa kusudi la Mungu.
Kwa hiyo yani mke wa Potifa ni chombo tu kinachotumika.
The wife of Potiphar, she was a vessel was used.
Anafanya mambo nisiyoyapenda, na sasa amenisingizia kwamba mimi nimembaka, wakati uhakika hata wafanyakazi wake wanajua mimi sijambaka, lakini ni kusudi la Bwana.
She's thinking I don't even like them. And now she has forcefully told me that I raped her. Why, surely, even the workers, they know I have not done that. It's the purpose of God.
Unalia ndio, ni kusudi la Bwana.
You are crying, yes. It is the purpose of God.
Linauma ndio, ni kusudi la Bwana.
It is painful, yes. It is the purpose of God.
Unashindwa kulala, ni kusudi la Bwana.
You cannot sleep. The purpose of God.
Chakula sio kitamu tena, unafunga bila kupenda, ni kusudi la Bwana.
The food is not sweet anymore. You fast not even liking it. It is the purpose of God.
Lazima uchongwe ili uwe chombo kile Mungu alichotaka uwe.
You must be molded so as you can be the vessel God wants you to become.
Wakati ulipofika, Yusufu akaingia ikulu.
Then the time came, Joseph entered the state house.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ilikuwa ni safari ya kukataliwa, ilikuwa ni safari ya shimo, ilikuwa ni safari ya gereza, ilikuwa ni safari ya kusingiziwa, ilikuwa ni safari ya kusahauliwa.
It was a journey of rejection. It was a journey in the pit. It was a journey in the dungeon. It was a journey of being falsely taken. The journey of being forgotten.
Hayo yote huwajia watu walioitwa na kupakwa mafuta kwa kusudi la Bwana.
All these things come to people who are called and being anointed for the purpose of God.
Mbona wengine mambo yao yanakuwa marahisi?
Others, the things become very easy.
Usijali, your destiny is bigger.
Do not worry. Hatima yako ni kubwa kuliko ya kwao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
I remember one time our father Bishop Maboya was saying, akasema those small, small planes,
Nakumbuka wakati fulani baba yetu Askofu Maboya alikuwa anasema, he said hizo ndege ndogo ndogo
they are the ones who fly first,
ndo ambazo huwa zinapaa kwanza, lakini zile ndege kubwa ambazo zinaitwa the jumbo jets huwa zinapaa zikiwa za mwisho.
but the big ones called jumbo jets, they fly at the last. Kwa hiyo ukiona wengine, yule kaolewa, mimi Mungu sielewi.
And that is married, God has forgotten me.
You are the jumbo.
Wewe ni jumbo.
Mbona yule ndio kafanikiwa, mimi bado?
They have prospered, I'm not prospering.
Because you're the jumbo jet waiting for your time.
Because you are a jumbo jet. Unasubiri wakati wako.
Maana ukiruka wewe, vindege vingine vitaharibika.
Maana when you just fly, all other flights will not be seen.
Wanangoja viondoke kwanza, ndipo waruhusu jumbo.
They wanted for them to just disappear so as they can allow the jumbo jet.
Likianza tu kwenda, likiwa bado hapo chini, lina taksi, ni hatari.
So as it can go. When it is still there,
Halafu ndipo linapaa.
that is when it starts flying.
Kama kuna ndege ndogo karibu, na yenyewe inapaa bila kuwa imewashwa.
If they get smaller around,
Kwa hiyo wanaogopa, wanangoja jumbo wakati wake.
they're waiting for the jumbo jet. Their time.
Usijali, usijali.
Do not worry. Do not worry, my friend.
Wakati wengine wanatangulia, Mungu anajua maisha yako.
When others are just going ahead, God knows your life.
Uko mikononi mwa Bwana.
You are in the hands of God.
Ushauri wangu kwako, acha kuwa na uchungu.
Do not have bitterness.
Acha kuwa na uchungu.
Stop having bitterness.
Kulikuwa na mwanamke mmoja, jina lake Elizabeth.
There was one woman. Her name was Elizabeth.
Walikuwa watu wakamilifu, walikuwa watu wazuri, walikuwa hawaishi maisha ya dhambi, waliifuata sheria ya Musa vizuri, na mume wake alikuwa ni kuhani.
They were fulfilled people. They were perfect people. They're not living a sinful life. They followed the law of Moses. They were the priests.
Ingelikuwa siku za leo, wangesema kuna pepo, kuna laana ya ukoo.
And the days of today, they said there was a demon. There's a curse in the family.
Lakini Elizabeth hakuzaa kwa sababu ya laana ya ukoo, hakuzaa kwa sababu eti kuna shida ya uchawi, lakini kulikuwa na kusudi la Bwana.
But Elizabeth, she not give birth not for the curse of the family. Not because there's witchcraft issues. There was a purpose of God.
Kulikuwa na kusudi la Bwana, na kwa sababu hiyo alichelewa kuzaa.
There was a purpose of God. And because of that, she delayed to give birth.
Kwa hiyo yeye atakuwa anasema, yani wengine nawaona kabisa kanisani, madhambi madhambi tu wanaishi.
She would say, I am seeing others. They sin, they sin, they sin.
Mungu haoni sisi wenye haki, yani sisi wenye haki ndo hatuoni.
God is not seeing us the righteous one. The righteous ones, you don't seeing us, God.
Lakini mbona yule, eti yule kaka eti ndiye anamuoa yule katoto kasichana hako kalmalaya, alafu ndio anakaoa.
But that one, that brother, she's marrying that one. This girl, she's like a harlot. Now you're marrying her.
Yani sijui ni kwa nini, yani sijui ni kwa nini.
I don't even know why this thing is happening. Why is this happening?
It's because you are the jumbo.
Ni kwa sababu wewe ni jumbo jet.
Njia yako ni nyingine.
Your way is another one.
Ngoja wakati wako, ngoja wakati wako.
Just wait for your time. Wait for your time.
Elizabeth hakujua alikusudiwa kuzaa mwanamume aliye mkuu kuliko wanaume wote.
Elizabeth, she did not know she was intended to bear a man, a son, who was great more than other men.
Ndivyo maandiko yanavyosema.
That's how the scriptures say.
Hakuna aliyezaliwa na mwanamke aliye mkuu kama Yohana Mbatizaji.
There is no one ever born by a woman who was great than John the Baptist.
Wote ambao hawajaokoka mpaka leo, kwa mujibu wa maandiko, hakuna aliye mkuu kama Yohana Mbatizaji, ila yeyote aliye katika ufalme, yani manake ameokoka, huyo ni mkuu kuliko Yohana Mbatizaji.
All those are not born again until today. According to the scriptures, there is no one greater than John the Baptist. But anyone who is in the kingdom, meaning born again, that one is great more than John the Baptist.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ina maana kwa kanuni za kibinadamu Hakuna mwenye cheo kama yule, hakuna mwenye nafasi kubwa kama yule.
It means by the Of man, there is none had a position like his, had a position like the one he had his.
Kwa hiyo wewe mtu wa Mungu unaweza ukawa unajisikitikia, lakini katika macho ya Mungu, Mungu amekuweka mahali utakuwa mtu mkuu.
So for you, man of God, maybe you're there just reading yourself. But in the eyes of God, God has kept you a place to be a great person.
Huyu Yusufu angefika Misri, lazima alikuta vyakula ambavyo alifundishwa na baba yake, hivi hatupaswi kula sisi, lakini ndivyo wanavyokula.
Now this Joseph, he would have reached to Egypt. He found food that you're not supposed to eat this, but that's what they're eating.
Alikuta mila walizoambiwa sisi hizi hapana, ndizo alizozikuta.
He found customs that we do not do these things. He found them in Egypt.
Angechagua uchungu, angelikufa.
He would have chosen bitterness. He would have died.
Angelichagua uchungu, asingekuwa vile Mungu alivyotaka.
If he would have chosen bitterness, he wouldn't be the way God wanted him to be.
Lakini Yusufu alifuata njia ya upendo, akajikubali, akawa na kibali na upendeleo kwa Mungu na kwa wanadamu.
But Joseph, he chose the route of love. And he accepted himself. And he found favor before God and before man.
Akajikubali, vipawa na karama ndani mwake ikafanya kazi.
And he accepted himself. The gift inside him, they worked mightily.
Wema wa Mungu ulionekana, na Yusufu alikuwa mtu mkuu.
Goodness of God was seen. And Joseph was a great person.
Lakini njia yake sio nyepesi,
But what was his way? It was not easy.
ni njia ngumu.
It was a hard, hard route.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
So what am I saying?
Je, ninasema nini asubuhi ya leo?
Uwe makini,
Be very careful.
usijilinganishe na mtu yeyote.
Don't compare yourself to anyone.
Lakini cha pili, usijiwekee viwango ambavyo Mungu hajaweka mwenyewe,
But a second thing, do not put yourself standards that God has not given himself.
kwa sababu utajikuta unashindwa kuvifikia viwango ulivyojiwekea wewe mwenyewe, na ujitengenezea uchungu usio na sababu.
You'll find yourself, you fail to reach those standards, and you create bitterness without any reason.
Lakini hata watu wanapochagua kutenda matendo yanayokukwaza, tambua makwazo hayana budi kuja, lakini wewe chagua kuishi maisha ya furaha, maana maisha ya watu wengine sio maisha yako.
When we choose to do the things that they annoy you, they always have to come. Choose to live a happy life. Other people's lives, not your life.
Na watu wanapoacha kukufanyia ulichostahili kufanyiwa, hilo nalo usijali.
When you're not doing what you deserve to be done, don't worry about it.
Nakumbuka maneno ya Daudi.
I remember the words of David.
Daudi alisema, kama Mungu hafanyi kwangu,
David said, if God not doing to me, men will not do it.
wanadamu hawatafanya. Kama kuna jambo wanadamu wananifanyia, basi Mungu ndiye analifanya.
If there's anything men are doing to me, it is God doing.
Ni pamoja na mabaya, ni Mungu anafanya, la sivyo asingefanyika.
It is together with the bad things. It is God working. Or else he wouldn't have done it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo ufanyeje?
So what should you do?
Samehe.
Just forgive.
Samehe.
Just forgive.
Kwa hiyo chagua ufanyeje?
What should you do?
Chagua kuishi kwa furaha.
Choose to live happily.
Na ili uishi kwa furaha, usijilinganishe na mtu.
For you to live happily, don't compare yourself to anyone.
Usikwazike watu wanapofanya usiyoyataka au wanapoacha kufanya uliostahili kufanyiwa.
Do not be annoyed when people do things that you don't want them to do. When they are not doing what you deserve to be done.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mimi nakumbuka wakati fulani tunatumwa kwenda kuhudumu, tunaenda kuhudumu, tukirudi wenzangu wanasifiwa, halafu mimi sijasifiwa.
I remember some times back, they sent us to go and minister. We go and minister. When we return, others, they are being praised, and they don't praise me.
Ningechagua kuenda upande wa uchungu, leo nisingelikuwepo
I would have chosen to go on the way of bitterness. Today I could not be here in this wonderful ministry.
katika huduma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Napenda mtu wa Mungu uelewe, hayo hayatakosa.
I want you to understand those things will not miss.
Kwa wewe kuishi, chagua upendo.
For you to live, choose love.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Msamaha ni kwa faida yako mwenyewe.
Forgiveness, it is for your own good.
Samehe kwa ajili ya mambo yafuatayo.
Forgive for the following things.
Andika.
Right.
Samehe ili maombi yako yajibiwe.
Forgive your prayers to be answered.
Imeandikwa katika kitabu cha Marko.
It is written in the book of Mark,
Kitabu cha, ngoja nithibitishe hapa. Katika kitabu cha Marko
In the book of Mark,
sura ya 11 na mstari wa 25 na wa 26.
chapter 11, this is verse 25 and 26.
Ukisamehe ndipo maombi yako yanajibiwa.
When you forgive, it's when your prayers will be answered.
Jambo la pili, samehe ili uwe na furaha.
And the second thing, forgive, so as you can be happy.
Hey, Yaani usiposamehe na usipoyachukulia mambo kama yalivyo,
If you won't forgive, if you won't take things the way they are,
kwamba ni Mungu, sio kwa sababu wewe you have a misfortune,
that it is God. Sio kwa sababu wewe ni mtu wa bahati mbaya.
sio kwamba wewe una mikosi.
No, because you're a misfortunate person.
Hapana, sio kwamba una damu ya kunguni.
No, because you have a blood of the tick.
Utakuwaje na damu ya kunguni wakati wewe ni mwanadamu? Wewe una damu ya mwanadamu, lakini ulipomwamini Yesu una damu ya Yesu.
You have a blood of human. Now you have a blood of Jesus because you believe in Jesus.
Huna sababu ya kuwa na uchungu.
Don't have bitterness.
Chagua kuwa na furaha.
Just choose to be happy.
Wewe samehe ili kuwa na afya,
Forgive so as you can have a good health.
afya ya akili yako na afya ya mwili wako, kwa sababu uchungu huleta magonjwa kwenye mifupa, magonjwa kwenye moyo, magonjwa kwenye akili, na hufupisha maisha.
The health of your mind and the health of your body. Because bitterness, it causes disease in your bones, disease in your heart, disease in your mind. It shortens your days of life.
Jambo la nne,
The fourth thing,
wewe chagua kusamehe ili uwe fruitful and productive,
choose to forgive so as you can be fruitful and productive.
uweze kuwa unazaa.
So as you can be fruitful,
Ukiwa na uchungu, biashara yako haitazaa.
your business will not prosper.
Ukiwa na uchungu, huduma yako haitazaa.
Your ministry will not be fruitful.
Kwa hiyo chagua kusamehe
Just choose to forgive
ili uende katika mazingira hayo mazuri.
so as you can work in this wonderful fruitfulness.
Lakini cha mwisho kabisa, forgive to reach your potential.
The last thing, samehe kufikia uwezo wako kamili.
Usiposamehe utakuwa una operate katika viwango ambavyo sio vyako kwenye eneo lolote lile la maisha yako.
If you won't forgive, you'll operate below your standard in all aspects of your life.
Kwa ufupi, what I want to speak to you this morning
So in short, nataka niseme na wewe asubuhi ya leo ni neno moja.
is one word: understanding.
Elewa.
Understanding.
Uelewa.
Uwe na uelewa wa maisha yako mwenyewe, wa wewe mwenyewe ukoje.
Understanding of your own life and how you are.
Uwe na uelewa wa wengine, halafu uwe na uelewa kuhusu Mungu.
Have the understanding of others too. And have the understanding about God.
Do you know you don't forgive people or you take offense of others
Unajua hausamehi tu watu au unachukua kukasirika kwa watu wengine
because you have no understanding?
kwa sababu hauna uelewa.
Kwa sababu wakati mwingine unakasirika bila kujua ya kwamba uwezo wako wa kuelewa mambo unatofautiana na huyo unayemkasirikia,
You know, sometimes, yes, you get to be offended without knowing your ability to understand things. It differs from the one you're being annoyed at.
kwa sababu yeye anawaza kwa kiwango cha darasa la saba, samahani kwa kusema hivyo, na wewe unawaza kwa kiwango cha shahada ya chuo kikuu kwenye jambo lile lile.
Because for them they think in the level of grade 7, forgive me. And you're thinking in the level of the degree in the university. In the very same thing,
Lazima wewe kuna mambo mengi unayoyajua ambayo yeye hayajui, au unaangalia jambo kwa namna ambayo wewe una exposure na yeye hana exposure.
there are many things that you know that for him they do not know about. Or maybe you're seeing something in the way you have an exposure about you, but not have that such exposure.
Kwa sababu mimi nimewahi kuwa na mdada wa kazi aliyeweka kiatu kwenye friji,
I have had a maid sometimes. She kept a shoe in the refrigerator.
sio kosa lake.
It is not her mistake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa wewe ukichagua kukasirika, unakasirika kwa ujinga wako, kwa sababu yeye anafanya kwa nia njema, kiatu kisiharibike.
If you choose to be annoyed, it is foolishness. She's doing it in a good will for the shoe not to go bad.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nimekuja nyumbani niko na megaphone.
I came home. I was with my phone.
Megaphone ile cha kuhubiria kile.
With a megaphone.
Nilikuwa nacho kizuri nikinunua Arusha.
I had a beautiful megaphone for preaching.
Tulikuwa nakitumia kuhubiri hubiri kwa mtaani.
We used them to preach in the streets.
Anawaambia wenzake, hiyo ndio simu ya baba yetu.
She's telling her fellows, that is the phone of our father.
Sasa you can choose to take offense.
Now, utachagua labda kukasirika.
Lakini you are taking offense kwa mtu ambaye hafahamu, hana exposure ulionayo wewe.
She does not understand. She does not have the exposure that the one you have.
Niliwahi kumsaidia shemeji yangu mmoja, alikuwa mjamzito by then.
I once helped one of my in-laws. She was pregnant at that time.
Msichana wao wa kazi akipika anafanya hivi, mafuta mengi sana.
Their maid, when she cooks, she said, this is a lot of oil.
Yaani unapikaje wewe?
How are you cooking this food?
Kesho kanaamua kupunguza.
Tomorrow,
Yaani kama hatununui mafuta humu ndani, Yaani ndio nini hii?
Now what have you prepared?
Nikamwambia hivi, yeye haelewi unaposema mengi unamaanisha nini, na unaposema machache unamaanisha nini?
I told her. She does not want you to say it is a lot. What do you mean? You say it is little. What do you mean?
Mwekee kipimo.
Just put her measurement.
Kwa huo mchele kipimo hiki, kwa hiyo nyama kipimo hiki.
If it is rice, it is this amount. It is meat, it is this amount.
Magomvi yakakoma, kwa sababu unaenda kwenye mambo ambayo mwenzako haelewi.
And the trouble was over. They don't understand those things.
Wewe unaposema mengi ni kwa kiwango gani?
When you say this is a lot, in what measurement?
Unaposema machache ni kwa kipimo kipi?
You say it is little. In what measurement too?
Jamani, nasaidia mtu hapa.
Am I helping someone?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mara nyingi tunakasirika kwa mambo ambayo mwenzako haelewi.
You get to be annoyed. They don't even understand what is happening.
Unaposema mengi unamaanisha nini?
When you say it is a lot of oil, what do you mean?
Mimi nawezekana machache ni chupa nzima nimeweka.
Maybe the little, it is the whole bottle.
Hayo ni machache.
That is little for me.
Wewe unaona mengi. Niko kipimo changu mimi.
It is for my measurement.
Naona mengi ni debe zima.
I see it much. It is the whole debe.
Lakini chupa tu hivi unasemaje mengi?
But just a bottle. How is it? Is it much?
Sio mengi.
It is not much.
Ubwabwa lazima tukiuchukua hivi tunafanya hivi mpaka mafuta yanadondoka. Huo ndio ubwabwa. Alafu unaniambia nimeweka mafuta mengi.
He's saying it's a lot of oil.
Kwa hiyo umesema nisiweke na naacha kabisa, naweka kidogo.
How? I should not put.
Unakuja kulalamika tena. Yaani hapa nyumba hii kama vile hatununui mafuta. Ndio ubwabwa gani huu sasa? Nikamwambia mama, utapata BP.
I told him, you just get a high blood pressure.
Mpimie kipimo.
Give her a measurement.
Unaposema mengi hajui mengi manake nini.
When you say it's a lot, she does not understand. What does it mean?
Unaposema machache hajui machache manake nini.
A little. She does not even understand. What is little?
Hii sukari umeweka nyingi sana.
A lot of sugar.
Mwambie weka kijiko kimoja.
Tell her put one spoon.
Lakini usipomwambia anaweka, mbona umeweka kidogo sana?
If you won't tell her, she will put.
Wewe umeniambia ni kidogo, nikaweka nusu kijiko.
See?
Niambie unataka kijiko kimoja, vijiko viwili, basi.
Tell me you want one spoon or two spoons. That is how I'll do it.
Lakini kuniambia mambo ambayo hayana vipimo.
Without measurements.
Mimi kwangu kidogo ninajua mwenyewe.
For me, I know the meaning of little.
Na kingi najua mwenyewe.
And I know the meaning of much.
Sijui mmeelewa maana yake jamani? Mnaelewa? Punga mkono basi. Kwa hiyo kuna mambo mengi tunakwazika wakati tusingekwazika.
Many things get to be annoyed. We're not supposed to be annoyed.
It's just understanding.
Ni uelewa tu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unaweza ukakasirika sana mtu ameunguza chakula, lakini wewe mwenyewe ndio sababu.
You can be so much annoyed when somebody has burnt the food. But you're the cause.
Umemwita huku, umemwita huku, mwisho akasahau anapika.
You have called her, yeah? What? She forgot she was cooking.
Just understand.
Wewe mwelewe tu.
Hata ungelikuwa wewe mwenyewe ungefanya hivyo hivyo.
You will do the same if it was you.
So quit taking offense.
Acha kukasirika hivyo.
Kuna mambo mengine wala hayapaswi ukasirike.
Other things don't even deserve for you to be annoyed.
Mpaka unaamua kumfukuza kazi msichana wako wa kazi ni kwa sababu ya ujinga wako tu.
Until you chase her from work because of your own foolishness.
Wewe mwenyewe moyo wako hauelewi mambo.
Your heart does not understand things.
Nimekufundisha leo neno moja tu, understanding.
I've taught you one word. Uelewa.
Uwe na uelewa kuhusu watu.
Have understanding about people.
Halafu uwe na uelewa kuhusu wewe mwenyewe.
Understand about yourself too.
Kwa sababu wewe mwenyewe hakuna anayekujua kama wewe mwenyewe.
No one knows you like the way you know yourself.
Wewe unajijua wewe.
You know yourself.
Kwa kujijua kwako basi weka namna ili wachukulie wengine katika madhaifu yao.
By knowing yourself, put away so as you can forbear others in their weaknesses.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Lakini pia kuhusu Mungu.
But also about God.
Mungu ametusamehe kabla hata tujamwambia nisamehe.
You know, God, He has forgiven us. Even before we say, forgive me.
Kwa hiyo wasamehe na wengine kwa misingi hiyo hiyo.
And you too, forgive others in the same foundation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bila mambo hayo kuna kitu kinaitwa uchungu.
Without these things, there is something called bitterness.
Kuna kitu kinaitwa uchungu.
There is something called bitterness.
Unakielewa?
You understand?
Unakielewa?
Do you understand?
Kuna kitu kinaitwa uchungu.
There is something called bitterness.
Na mimi najua hapa upo utakuwa na shida ya uchungu kwa sababu labda ya mme wako, kwa sababu ya labda ya yule uliyezaa naye, kwa sababu labda ya watoto wako, kwa sababu labda ya mwajiri wako, kwa sababu labda ya ya watu kanisani, labda kwa sababu ya viongozi wa kwaya, labda kwa sababu ya viongozi wa Jewawi, labda kwa sababu ya viongozi wa YGM, labda kwa sababu ya viongozi wa idara ya wababa, labda kule kwenye idara ya watoto wamefanya usichopenda.
And I know it is here. You have an issue of bitterness. Maybe because of your husband. Maybe because the one you gave birth with. Maybe because of your children. Maybe because of your employer. Maybe because of people in church. Maybe because of leaders in the choir. Maybe the leaders in Jewawi. Maybe leaders in the YG. Maybe leaders in the father's department. Maybe they've done something you don't like.
Unaweza ukawa na uchungu, lakini leo umeelewa.
You can have bitterness. Today you have understood.
Wakati mwingine ulichagua kuwa na uchungu kwa sababu ambazo hata hazikuwepo, lakini hata kama ziko, kama Yusufu alivyokuwa, ili uishi na uweze kustawi Mungu alivyotaka ustawi, chagua kutokuwa na uchungu, chagua kusamehe.
Sometimes you chose to have bitterness without any reason. But even if there are reasons, the way Joseph was, for you to live and to sprout the way God wants you to sprout, choose not to have bitterness. Just choose to forgive.
Basi wakati huu naomba usimame kwa miguu yako.
At this time, just to rise on your feet.
Ukiwa umesimama kwa miguu yako, ninakupa dakika 2-3.
When you have arisen on your feet, I'm giving 2 or 3 minutes.
Mwambie Mungu katika haya uliyoyasikia, zungumza na Mungu wako kwa habari ya mahusiano yako na watu, kwa habari ya mahusiano yako na waajiri, kwa habari ya mahusiano yako na wenzako kanisani, kwa habari ya mahusiano yako na ndugu zako, kwa habari ya mahusiano yako na wazazi wako.
Just tell God, in what you have heard, just speak to your God about relationship with God, your relationship with the employees, with the people in church, even with your own relatives, your relationship with your parents.
Kama liko jambo, mwambie Mungu akupe moyo wa kusamehe.
If there is anything, just tell God. Give you a forgiving heart.
Na leo chagua kuwa na uelewa ili wachukulie wengine, maana amesema muwe na rehema, tena muwe na mchukuliane na wenzenu, muwe na rehema, tena muwahurumie wenzenu, tena muwe na uwezo wa kuchukuliana, mkisameheana, ukielewa kwamba mwenzako anakukosea.
Today, choose to have the understanding so as you can forbear others. He said, have mercy. Forbear with other people. Even have more mercies. Have a tender heart behind yourselves. Just forbear with one another. Forgiving one another. Your neighbor has fault.